Moja ya changamoto ambayo sasa hivi imekuwa ikiwazuia wanawake wengi kushindwa kubeba ujauzito ni changamoto ya homoni kuvurugika. Sasa leo tutaongelea ishara hatari zinazoonyesha kwamba homoni zako zimevurugika. Lakini kabla ya huko, tunapoongelea swala la homoni, wanawake wengi huwa wafahamu. Mara nyingi wamekuwa wakiambiwa homoni zimevurugika, homoni zimevurugika, lakini wengi hawafahamu basi homoni hizo zilizovurugika ni zipi. Sasa kama uko hapa, kaa hapo vizuri uweze kufahamu ni homoni zipi zilizovurugika na hizo homoni zinakuwa na kazi gani. Baadaye tutaangalia ishara hatari au dalili hatari zinazoonyesha homoni zako kuvurugika. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa hivi tumekuwa na changamoto nyingi sana, changamoto za uzazi, wanawake hawana hisia, hawana mudi, lakini pia unakuta uzito wa mwili unaongezeka, ngozi unakuwa na nywele, mtu anakuwa na ndevu. Sasa bado watu wamekuwa wakijiuliza, mwanamke ana ndevu, mwanamke ana sauti kama mimi, anakuwa na besi. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza hii changamoto imetokana nini? Hiyo changamoto imetokana na suala la homoni kuweza kuvurugika. Sasa cha kwanza itabidi tuzifahamu homoni za mwanamke ziko ngapi. Mwanamke ana homoni sita. Mwanamke ana homoni sita. Homoni ya kwanza ni homoni ya estrogen, homoni ya pili progesterone, homoni ya tatu follicle stimulating hormone, ya nne tunaita ni luteinizing hormone, ya tano tunasema ni testosterone, ya sita ni prolactin. Hizo ndo homoni ambazo mwanamke anakuwa nazo, ni homoni sita. Sasa hapa nitakutajia homoni na kazi yake. Kila homoni inakuwa na kazi ipi? Homoni namba moja tunasema ni homoni ya estrogen. Homoni ya estrogen inahusika na masuala yote yanayohusiana na hedhi, yanayohusiana na mzunguko wako wa siku. Kama upati siku zako, kama unaona damu nyeusi, kama uoni pengine unapata damu matone matone, unapata damu iliyo kama vinyama, damu mabonge mabonge, unapata hedhi yenye harufu mbaya, una changamoto yote kwenye hedhi, hiyo inatokana na homoni kuvurugika inayoitwa estrogen. Estrogen ni homoni inayohusiana na masuala yote ya hedhi, masuala yote ya period. Kwa hiyo kama una changamoto yote kwenye upande wa period, basi jua kilichozingua ni homoni ya estrogen ndio ina shida moja kwa moja. Lakini homoni ya pili ambayo kwa mwanamke inabidi tuiongelee, tunaongelea homoni inaitwa progesterone. Progesterone ni homoni ambayo inahusiana na masuala yote ya ukuaji wa mimba. Yenyewe ndio inahakikisha unapata mimba, ile mimba inakuwa vizuri, mtoto anapata hewa ya kutosha, placenta inatengenezwa vizuri, inakaa vizuri na mimba inakuwa mpaka kufikia miezi 9. Ndio maana kama una tendency ya mimba kuwa zinatoka mapema kila baada ya, unakuta kuna mtu ana tendency kwamba kila mimba ikifikisha miezi miwili mitatu huwa inaporomoka, miezi miwili mitatu hiyo mimba huwa inaporomoka. Basi tunayotakiwa kulaumu, inabidi tumlaumu progesterone. Progesterone, una shida gani? Mtoto anakuwa, mji wa kizazi, mji wa mimba uko vizuri, kuna shida gani? Mimba kwa nini imetungwa nje ya kizazi? Progesterone ndo anayehusika moja kwa moja. Lakini homoni namba tatu tunayoongelea kwa mwanamke tunaita follicle stimulating hormone. Follicle stimulating hormone ni homoni ambayo kazi yake kubwa huwa ni kupevusha mayai. Wapo watu wengi hawapevushi mayai. Na utajuaje upevushi mayai? Ni pale ambapo utakuwa upati ute wa mimba. Ukiwa unapata ute wa mimba, ina maana moja kwa moja mayai yako yanafanyaje? Yanapevuka. Hiyo kazi inafanywa na nini? Inafanywa na follicle stimulating hormone. Hiyo unahakikisha mayai yanapevuka. Ndio maana unapata ute wa mimba. Ndio maana unapotoka kwenye siku zako, ukiangalia ile siku baada ya kutoka 14, unakuwa unapata hamu ya tendo la ndoa sana, unatoa ute mwingi moja kwa moja ni saini ya kwamba kizazi chako kiko vizuri na uko tayari kwa ajili ya kubeba ujauzito. Lakini pia follicle stimulating hormone inaendana na nyingine inaitwa luteinizing hormone. Luteinizing hormone kazi yake kubwa huwa inaenda kukomaza mayai yaliyozalishwa, kwa sababu kiafya mayai yanapevushwa na follicle stimulating hormone. Kinachokomazwa ndo hicho moja kwa moja kinaitwa luteinizing hormone. Kwa hiyo luteinizing hormone inahakikisha mayai yaliyopevushwa yanakomazwa, yanakuwa okay kwa ajili ya kukutana na mbegu ya kiume na kwa ajili ya kutunga ujauzito. Lakini homoni namba tano tunaita testosterone. Testosterone ni homoni ambayo watu wengi tukiongelea huwa wanashtuka kwamba testosterone ipo kwa mwanamke. Hatujua kwamba testosterone ipo pia kwa mwanaume. Kwa mwanaume kiwango cha testosterone huwa kinakuwa kingi zaidi, kwa mwanamke kinakuwa kidogo. Sasa ikitokea kwa mwanamke testosterone ikawa nyingi zaidi, ndio utakuta mwanamke ana ndevu.
Cha kwanza utakuta mwanamke anaongea, ana base, anaongea kama mimi, lakini unakuta mwanamke ana karakta kama za mwanaume, basi jua testosterone imeweza kuwa nyingi. Na kwa mwanaume ikipungua utakuta na karakta kama za mwanamke moja kwa moja. Homoni ya mwisho ni prolactin. Prolactin ni homoni inayohusiana na maziwa, uzalishwaji wa maziwa. Cha kwanza uzalishwaji wa maziwa. Cha pili prolactin inahusikana na mambo ya kama mwanamke amejifungua maziwa yatoki, prolactin inabidi aulizwe. Lakini pia kuna watu ambao sio wajawazito, hawana mimba, lakini bado maziwa yanatoa maziwa, maziwa yanatoa maji, maziwa yanatoa damu. Anayetakiwa kulaumiwa ni prolactin. Wewe prolactin, shida iko wapi? Huyu ndo analeta shida. Kwa hiyo prolactin ndio takiwa iulizwe, itoe majibu sahihi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya homoni ambazo mwanamke anakuwa nazo, na hizo ikitokea zimevurugika moja kwa moja, ndio maana wanawake wengi wanashindwa kubeba ujauzito. Sasa nitakwambia hapa ishara hatari zinazoonyesha homoni zako zimevurugika. Namba moja ni hedhi kutokuwa na mpangilio. Hedhi yako haieleweki, inachelewa, hedhi inawahi, au unakosa hedhi, au pengine inatoka damu nyingi sana. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba hedhi yako mara zote homoni zako zimeweza kuvurugika. Namba mbili, kutopata mimba kwa urahisi. Huashiria homoni za uzazi hazifanyi kazi vizuri. Unakuta mtu yuko kwenye ndoa zaidi ya miaka 3, 4, 5 hajawahi kupata ujauzito. Hiyo ina moja ya dalili, moja ya changamoto ni homoni kuvurugika. Tumeshajua homoni zinazohusiana na uzazi ni progesterone. Ikitokea imevurugika, nini kinachotokea? Utashindwa kubeba ujauzito. Lakini pia chunusi sugu usoni. Nimekuwa nikiongea na wanawake wengi, kabla ya kwenda kutafuta vipako, kabla ya kwenda kutafuta mafuta ya kupaka, kabla ya kwenda kutafuta lotion ya kupaka, waza, je, chunusi zangu zimesababishwa na nini? Kama zimesababishwa na homoni kuvurugika, basi utapaka sana. Ndio maana kuna watu mnapaka vitu vingi sana usoni, lakini bado hamng'ai. Ni kwa nini? Homoni zimevurugika. Lakini pia kuota nywele kidevuni na kifuani, mwanamke unakuta hapa anapata nywele, hapa anakuwa na nywele. Ndugu yangu, hizo ni homoni kuvurugika moja kwa moja. Lakini pia kupungua hamu ya tendo la ndoa, mudi, au inasababishwa hamu ya tendo la ndoa kushuka kwa sababu estrogen au testosterone inakuwa zimevurugika moja kwa moja. Na mwanamke kupata hisia inakuwa inachochewa na testosterone, estrogen ambayo inahusiana na masuala mazima ya period. Lakini pia kuongezeka uzito bila sababu, haswa tumboni na kiunoni. Unakuta mwanamke tumbo linaongezeka, tumbo linakuwa kubwa. Ukiona dalili hiyo, basi jua kwamba ni changamoto ya homoni kufanyaje, kuvurugika. Ndio maana inapita uzito kuongezeka. Kuna kipindi cha nyuma unaona mwanamke akinenepa, msichana akinenepa, utasikia ametumia vidonge. Sasa vile vidonge kazi yake kubwa si ni kuvuruga zile homoni. Kwa hiyo homoni zikishavurugika, unakuta mtu anakuwa mkubwa, ananenepa kwa sababu zile homoni, utasikia dawa vidonge vimemkubali. Lakini mabadiliko ya hisia ambayo tunasema mood swings, hisia zinabadilika, hasira zinakuja haraka haraka. Wengi wenye changamoto ya homoni kuvurugika, hasira za haraka haraka, huzuni bila sababu, msongo wa mawazo inakuwa kwao ni kitu cha kufikia kabisa. Ukiona unapitia dalili hizo, basi jua kwamba kuna changamoto ya homoni kuvurugika. Uchovu sugu. Uchovu sugu hata baada ya kupumzika. Unakuta ulikuwepo hujafanya kazi ngumu, lakini bado anapitia changamoto ya uchovu sugu, basi jua homoni zimevurugika. Upati ute wa mimba kabisa, jua kwamba homoni zimevurugika kabisa. Upati ute wa mimba. Usipopata ute wa mimba, ina maana inayotakiwa kulaumiwa ni homoni inaitwa follicle stimulating hormone inayohusiana na masuala yote ya upevushwaji wa mayai. Lakini pia nywele kunyonyoka au kuwa nyembamba, unakuta nywele zinanyonyoka, ni ishara ya kuvurugika kwa estrogen na thyroid moja kwa moja ambayo inapelekea nywele kunyonyoka. Kukosa usingizi na kulala vibaya. Wapo wanawake wengi ndio maana wakifika menopause wengi unakuta wanalala vibaya, wanakosa kupata usingizi mzuri. Ukiona dalili hiyo, basi jua moja kwa moja homoni ya estrogen, homoni zimeweza kuvurugika. Sasa tuambie kwako wewe unafikiria ni homoni gani ambayo imevurugika, homoni gani ambayo inakupa shida ili uweze kupata msaada zaidi. Sasa hapa nitakuelezea homoni zipi, sababu zinazopelekea homoni kuvurugika ni zipi. Namba moja ni msongo wa mawazo. Ukiwa kwenye ishu ya msongo wa mawazo, unapokuwa na stress, ni moja ya sababu inayopelekea homoni za wanawake kuweza kuvurugika mara kwa mara. Hilo ni jambo namba moja ambalo unatakiwa ulifahamu. Namba mbili, lishe duni, vyakula tunavyotumia. Sawa, tena sio vingine tuseme lishe duni. Wengine tunapata lishe kabisa, unakula chipsi, unakula vyakula vyenye mafuta, Unakula processed food. Processed food zote is very dangerous, sawa, kwa afya yako, kwa afya ya uzazi. Ndio maana sasa hivi wanawake wengi tunasumbuka na swala la uzazi kwa sababu ya vyakula, lishe duni tunayotumia, uzito kupita kiasi, eh? Uzito umekuwa ukiongezeka na wengi, uzito ukiongezeka mnasababisha changamoto ya homoni kuvurugika, unakuta estrogen inavurugika na homoni nyinginezo ambazo ni hatari kwa afya yako. Matumizi ya dawa za uzazi wa mpango, mnatumia vidonge, mnatumia majira, mnatumia vidonge, mnatumia sindano, mnatumia kitanzi, vyote hivyo mnatumia, vyote ni hatari kwa afya yako kwa sababu imepelekea homoni kuweza kufanyaje, kuvurugika. Lakini matatizo ya tozi ya thyroid hiyo ni obvious, lakini polycystic ovarian syndrome tunasema ni PCOS ni changamoto nyingine pia ambayo inapelekea homoni kuvurugika. Lakini pia kukosa usingizi. Jamani, mwanamke, homoni zako zinatengenezwa vizuri unapokuwa umesinzia. Ukipata usingizi vizuri, homoni zako zinaweza zikakaa sawa moja kwa moja. Sasa ni jinsi gani unaweza ukarekebisha homoni? Namba moja ni kula vyakula vyenye virutubisho. Vyakula vizuri ambavyo vina virutubisho ni vizuri kwa afya yako. Namba mbili, punguza sukari na vyakula vya viwandani, zile processed foods kama pizza, burger usiweze kutumia mara kwa mara. Lakini pia lala saa za kutosha, masaa 8 plus ni mazuri kwako wewe mwanamke ili kuweza kuimarisha afya yako moja kwa moja. Lakini pia punguza stress, fanya mazoezi, pata muda wa kufanya mazoezi. Watu wengi hatupati muda wa kufanya mazoezi sababu tunafanya kazi, lakini kumbuka afya yako ikidumaa ile kazi huwezi kuifanya. Lakini pia pima homoni hospitalini ili uweze kufahamu ni homoni ipi ambayo imeanza kuvurugika. Kwa hiyo ndugu yangu nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie ni dalili ipi inayokupa, ni dalili ipi ambayo unapitia unapokuwa na changamoto unapitia ambayo inakuonyesha homoni zako zimevurugika. Ila nikumbushe kwamba moja ya madhara makubwa ya homoni kuvurugika huwa tunasema inasababisha mwanamke kushindwa kubeba ujauzito, lakini pia inapelekea uvimbe kwenye kizazi, inapelekea maambukizi kwenye via vya uzazi, lakini kushindwa kupona changamoto za uzazi. Kwa hiyo unapohisi una dalili zozote ambazo unaona ziko sawa, basi hakikisha unafika kwenye kituo cha afya ili uweze kupata ushauri na tiba. Nikumbushe, acha kama una changamoto ya kiafya, basi tutatuambia hapo kwenye comment na sisi tutaweza kuwa tayari kwa ajili ya kuzijibu. Baada ya kusema hayo, basi nikutakie majukumu mema. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia mada nyingine zijezo. Mungu akubariki.